Ibada ya Jumapili. Kwa kweli niliachilia pesa kwenye madhabahu hapo. Tulipotaka kumaliza ibada, baba akatuita akasema, walioachilia pesa katika madhabahu hii naomba wapite mbele. Maana alisema ni akili yani ya kipekee sana. Akasema njia zao zifunguliwe. Kwa kweli katika kazi zangu nilienda kumwona Bwana, kazi zilipatikana kwa wingi. Yaani nilikuwa hata usiku naitiwa kazi, naambiwa kesho uje. Kwa hiyo namshukuru Mungu, yaani kwa sasa hivi kazi zangu zinaenda mbele.
Asifiwe. Nami nimesimama kumshukuru Mungu. Wiki jana mtu wa Mungu alipoita wale waliokuwa wameachilia dhabihu madhabahuni, nami nilikuwa mmoja. Baba aliachilia maombi, ile sadaka akaita ni sadaka ya kufungua milango. Kwa kweli nimeona milango inafunguka kwenye kazi yangu. Ninamuona Mungu kwa namna ya ajabu sana. Ninafanya biashara, wengine wananiuliza, hivi wewe unafanya fanyaje hali ilivyo ngumu hivi? Lakini sijaona ugumu. Ninamshukuru Mungu wa madhabahu hii. Kweli ninapoachilia kitu nami ananitendea.
Nadhani mume wangu siku hizi hamuoni mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kipindi aliombewa hapo na baba akawa amefunguliwa ndani ya ile wiki akaitiwa kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Baadaye tena alipo kule kazini, alipokuwa anafanyia kazi zamani, yule tajiri wake akampigia simu akamwambia, ndugu yangu uko wapi? Akamwambia niko huku. Akamwambia njoo tuanze mkataba upya na nikulipe na hela zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ushuhuda wa pili, mwanangu huyu wa kiume alikuwa anasumbuliwa na kifua. Kuna siku moja alikuwa amebanwa hapo, nikampeleka mbele, baba akasema mpeleke muombee mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikamwekea mkono, sasa hivi mwanangu ni mzima na halalamiki kifua. Bwana Yesu asifiwe sana. Ushuhuda wa tatu ni mrefu kidogo, lakini naomba tu nifupishe kulingana na muda. Nilienda hapo mbele, baba alipoita wale wanaofanya biashara inaharibika. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni miaka mingi, yani ni story ya ndefu. Mimi hapa nilipo, haya yalikuwa sio maisha yangu, sema ni ile roho ilikuwa inanisumbua. Bwana Yesu asifiwe sana. Niliitwa jina la bibi yangu, kumbe huyo bibi alikuwa ni mganga. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesoma shule kwa shida na nilikuwa nasoma nao, sasa hivi wengine ni maprofesa wana madigrii, lakini niko nahangaika na maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini baada ya kuligundua hilo, kabla sijaja mahali hapa, nikawa nasimama na Mungu.